Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana katika ibada yetu ya Morning Glory asubuhi ya leo. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye asubuhi hii umeamka kwa ajili ya kufuatilia ibada hii. Na Mungu akubariki sana. Ninaamini kabisa Bwana ana kitu kwa ajili yako, Bwana ana kitu kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wengi mnavyofahamu, tuko katika mwezi wa maombi ya siku 40. Kwa hiyo tutakwenda kufungua ibada yetu asubuhi ya leo kwa maombi, kwenda tukaikabidhi ibada hii mikononi mwa Bwana, na natamani sana twende tukaombe hata kwa dakika fupi kwa ajili ya sanctuary, maono makubwa ambayo Mungu ameyaweka katika kanisa letu la VCCT, kwamba tuende tukamjengee Bwana hekalu, mahali ambako tutakwenda kujenga madhabahu, mahali ambako tutakwenda kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu funika macho mahali pale ulipo, twende tukamuombe Bwana. Baba Mungu mtakatifu, na kushukuru, ninalibariki na kulitukuza jina lako Mfalme. Asante tena Bwana kwa ajili ya kibali ambacho Mungu wetu umetupa asubuhi ya leo kuweza kuwepo mahali hapa Bwana, kukaa na kujifunza na kula kutoka mezani kwako Bwana. Roho Mtakatifu karibu ukapate kutuhudumia. Roho Mtakatifu karibu ukapate kusema na kila ambaye Bwana anafuatilia ibada hii kwa njia ya mtandao. Roho Mtakatifu kapate kuleta kitu cha tofauti tunapokwenda kuanza wiki. Tunatamani Bwana tukawe na kitu ambacho tutakwenda kuanza nacho. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya maono makubwa ambayo Mungu umeyaweka katika kanisa letu, ya kwamba Bwana tukakujengee wewe Mungu hekalu. Tunakushukuru Bwana kwa ajili umetuweka katika kizazi hiki ili Bwana tuweze kushiriki baraka hii. Bwana tunazidi kuomba kwa ajili ya neema yako Mfalme wa amani ikaweze kutamalaki katika maono haya makubwa. Tunakusihi Bwana Yesu, timu ambayo inaendelea kusimamia maono haya Bwana Yesu, tunaomba hekima ya Roho wako Mtakatifu ikaendelee Bwana kuwafunika na kuwatumia vile wewe Bwana unavyotaka. Tunaomba Bwana wepesi ukaonekane katika maono haya katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu mwenyewe ukatumie kiongozi wetu na mchungaji wetu na mbeba maono wetu ambaye Bwana ndio kiongozi mkuu wa maono haya, ukaweke hekima na maarifa ndani yake anapoendelea Bwana kusimamia maono haya. Bwana ukamwezeshe, maana kama mwanadamu kuna wakati anafika anachoka. Bwana mwenyewe ukamtie nguvu, ukainue watu ambao Bwana watazidi kusimama pamoja na yeye katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu maono haya ni ya kwako, na Bwana utakwenda kuyakamilisha mwenyewe, na Bwana utakwenda kuyathibitisha mwenyewe, na siku moja Bwana tutasimama tena tukikushangilia Bwana kwa utimilifu wote ambao Bwana tutakwenda kuuona utakapokamilika ujenzi huu. Bwana tunakushukuru na kulibariki jina lako katika jina lako takatifu Baba ninaomba na kukushukuru, na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nichukue fursa hii tena kipekee kabisa kukushukuru wewe ambaye unafuatilia ibada hii kwa njia ya mtandao, lakini kipekee nimshukuru Mungu ambaye amenipa neema asubuhi ya leo niweze kusimama na kuzungumza haya machache ambayo ninaamini Mungu anataka aseme na moyo wako, aseme na moyo wangu asubuhi hii. Lakini pia nimshukuru sana baba yetu na baba yangu wa kiroho, mchungaji wangu Dr. Huruma Nkone kwa kunipa heshima hii asubuhi hii niweze kusema maneno machache kwa habari ya ibada hii ya asubuhi ya Morning Glory. Kwa hiyo nichukue fursa hii kukukaribisha tena, na asubuhi hii nakwenda kuzungumza kwa somo langu lenye kichwa kinachosema kuchochea unabii. Kwa lugha nyepesi ya Kiingereza tunaweza kusema activating your prophecy, chochea unabii. Na tunafahamu ya kwamba mwaka huu Mungu ametupa neema ya kwamba neno la kinabii limekwisha kuachiliwa, ya kwamba ni mwaka wa kwenda kustawi. Na neno ambalo tunasimamia mwaka huu ni neno linatoka kwenye kitabu kile cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 7 mpaka wa 8. Nitatamani tusome maandiko machache kidogo, na tutasoma maandiko ya mistari hiyo ambayo nimekwisha kuitaja. Neno ambalo nataka kushirikisha asubuhi ya leo linatoka kitabu kile cha Yeremia sura ile ya kwanza mstari ule wa kwanza mpaka wa 3, alafu tutasoma Yeremia sura ya kwanza mstari wa 19, alafu tutasoma mistari yetu pendwa kutoka kwenye Yeremia 17 mstari wa 7 mpaka wa 8. Nasoma kama ilivyoandikwa katika jina la Yesu. Biblia inasema, maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia, mmoja wa makuhani waliokuwa katika Anathoth katika nchi ya Benjamini, ambaye neno la Bwana lilimjia katika siku za Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda, katika mwaka wa 13 wa kumiliki kwake. Tena lilikuja siku za Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata mwisho wa mwaka wa 11 wa Sedekia mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, na hata wakati ulipochukuliwa mateka Yerusalemu katika mwezi wa 5.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 19, Biblia inasema, nao watapigana naye lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie kutoka kwenye kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 17 mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakapokuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo nimezungumza pale awali kwamba somo letu, kichwa cha somo ni kuchochea unabii, na mambo kadha wa kadha nimekuwa nikiyatafakari ya namna gani ambavyo tunaweza tukachochea unabii. Na unabii tunaouzungumza ni ule ambao umeletwa kwetu mwaka huu na baba yetu na mchungaji wetu Dr. Huruma Nkone, sawa sawa na mistari ambayo tumesoma kwenye kitabu kile cha Yeremia sura ya 17 mstari ule wa 7 na wa 8. Unabii mkubwa ni kustawi, na ndio neno kubwa la mwaka huu, ya kwamba Mungu atakwenda kutustawisha. Atatustawisha katika maeneo kadha wa kadha ambayo tunatamani kuona tukistawi. Inawezekana kiroho chetu, inawezekana maofisini mwetu, inawezekana kwenye masomo yetu na maeneo kadha wa kadha, inawezekana ikawa ni kwenye afya zetu. Tunatamani kumuona Bwana akitustawisha vile ambavyo tulikuwa miaka ya nyuma. Inawezekana tukiwa katika hali ya unyaufu nyaufu, tunatamani kuona kibichi kikiinuka tena mwaka 2023, tukistawi kwenye ofisi zetu, viti vyetu viking'aa, tukipata vibali, tukipanda madaraja, tukipanda vyeo. Ndicho ambacho ni matarajio yetu katika mwaka 2023. Kwa hiyo huu unabii umekuja, lakini haujaja ili uweze kupokewa na kukaa tu. Tunapaswa kuuchochea kama watu ambao tumeusikia unabii huu, tunapaswa kuuchochea ili mwisho wa siku uweze kuweza kutimia huu unabii ambao tumepewa. Lakini kabla sijazungumza mambo ya msingi ambayo yatatusaidia katika kuuchochea unabii huu, ni vizuri nikaweka msingi wa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza niseme tu ya kwamba Mungu ndiye anayepanga nani na wapi unabii upate kutokea. Na nasema haya kulingana na Yeremia sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Tunachokiona hapo kwa wale ambao ni wasomaji wa Biblia, hasa kuanzia kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza, tunaona namna ambavyo ufalme wa Israeli unagawanyika. Ufalme wa Israeli unagawanyika katika makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza ni ufalme wa kaskazini ambao ulikuwa na mataifa na makabila 10, lakini kulikuwa na taifa la kusini ambalo lilikuwa na makabila mawili, kabila la Yuda na kabila la Benjamin. Kwa hiyo unaweza ukafahamu ya kwamba Mungu anaamua kutumia taifa ama taifa la Yuda ambalo ni kusini kutumika kwa ajili ya kuleta unabii. Lakini haikuishia tu hapo kwamba ni Yuda. Ndani ya Yuda kulikuwa na makabila mawili, kulikuwa na Benyamini lakini kulikuwa na Yuda. Bwana anaamua kutumia Benyamini, kwamba kupitia Benyamini nataka nikaseme na wana wa Israeli kwa habari ya hatima ya maisha yao. Na hakuishia tu kwa Benyamini. Ndani ya Benyamini kulikuwa na vitongoji vingi. Moja ya vitongoji ni vitongoji maarufu Yeriko, ambao wengi tunaifahamu, lakini ndani ya Benyamini kulikuwa na Anathoth. Mungu anaamua kwenda Anathoth badala ya kwenda Yeriko kwa ajili ya kuleta unabii kwa wana wa Israeli. Lakini ndani ya Anathothi hakukuwepo na kuhani mmoja, kulikuwa na makuhani wengi. Na ndio maana ukisoma katika kitabu hicho cha Yeremia sura ya kwanza, anasema Yeremia mmoja wa makuhani. Maana yake ni nini? Maana yake ndani ya Anathothi kulikuwa na makuhani wengi, lakini Mungu anakwenda katikati ya makuhani wengi, anakwenda kumchagua Yeremia kwamba wewe ni kuhani, ni kweli, wewe ni mchungaji, ni kweli, lakini nataka nikutumie wewe uende ukapeleke unabii. Kitu gani ninachotaka kusema mahali hapa? Ni kweli tumepokea unabii. Inawezekana uko ukawa na maswali mengi. Mungu anapofanya, yeye anachagua, anaamua unabii apitishe kwa nani, anaamua unabii utokee wapi.
Na ndio maana tunaweza tukazungumza kwa jiji la Dar es Salaam, tuna makanisa mengi, tuna wilaya nyingi, lakini Bwana amekuruhusu wewe ambaye unasikiliza uweze kukaa na kulisikia neno hili kupitia kinywa cha mtumishi wake Dr. Huruma Nkone. Haijakuja kwa bahati mbaya. Mungu amekusudia kwamba uweze kukaa chini katika majira kama haya, uweze kupokea neno ambalo linatoka kwa Bwana kupitia mtumishi wake. Angaliweza kulipitisha sehemu nyingine yoyote, lakini Mungu amechagua, ameacha Ubungo, ameacha Ilala, ameacha sehemu nyingine, amekuposition Ubungo, Kinondoni, amekuposition Mbezi Beach, amekuposition Kawe, ili uwe sehemu ya VCCT uweze kulisikia neno la Bwana la mwaka 2023 ambalo Mungu amekwisha kusema na sisi ya kwamba tutakwenda kustawi, na hakika Bwana atakwenda kutustawisha katika mwaka huu wa 2023. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo natamani nizungumze kabla hatujakwenda katika mambo yale matatu ambayo natamani nizungumze ni kwa habari ya kwamba unabii unapopokelewa ni muhimu sana ukapokelewa, usipokelewe kwa lele mama. Unabii unapopokelewa upokelewe uwe kama mpambanaji, uwe aggressive. Usiupokee unabii tu umeupokea ukauachia hapo. Unabii unapopokelewa lazima uwe ni mtu ambaye una hamu ya kutamani kuona ni kitu gani kitatokea kupitia unabii ambao unapewa. Kwa hiyo unabii unapotokea ni lazima uukumbatie, uupokee ukijua kabisa ya kwamba hiki ni kitu ambacho hakijatoka kwenye kinywa cha mwanadamu, ni kitu ambacho kimetoka katika kinywa cha Mungu mwenyewe. Na kwa nini ni muhimu sana ukaukambatia huu unabii ama ukaushikilia sana huu unabii ama usiushikilie kilele mama? Kwa sababu katikati ya kutembea na unabii, hata Biblia ambayo tumeisoma katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 19, Mungu mwenyewe anamwambia Yeremia kwamba maneno haya ninayokupa katika kinywa chako utakwenda kuyasema kwa wana wa Israeli, lakini inawezekana isiwe rahisi. Kuna watu watakupinga, kuna watu watakwenda kinyume na wewe. Mungu anaposema na sisi unabii, unajua ninapokuwa nimesimama mimi mwenyewe, ninakuwa ninaiambia nafsi yangu, ninaiambia akili yangu ya kwamba Mungu ameshasema na kinabii, neno la kinabii. Ndani yako inawezekana kukawa na fukuto, inawezekana kukawa na vitu vinakupinga, inawezekana kuna vitu vitasema huo unabii umekuja hautatimia. Lakini mtu wa Mungu ambaye umeupokea unabii, unapaswa uupokee ukiwa aggressive, upambane na nguvu zozote ambazo zitakuwa zinapingana na wewe ndani yako, ukijua ya kwamba hiki kitu hakijatoka kwa mwanadamu, unajua hiki kitu kimetoka kwa Mungu. Kwa kufanya hivyo utaushika unabii, hutauachilia unabii, utatembea na unabii, utalala na unabii, utaamka na unabii, utakaa kila mahali ukijua ya kwamba hili ni neno la Mungu, na hakika mpaka mwisho utakwenda kuona unabii ukienda kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unabii wa Bwana ni lazima utakwenda kutimia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Niko asubuhi ya leo natamani nishare na wewe mambo makubwa matatu ambayo yatatusaidia kuweza kwenda kuuchochea ili unabii uweze kutokea, utokee, tutachochea. Wengi mnafahamu ya kwamba ni kweli kizazi hiki ambacho tunaishi leo, tunaishi kizazi ambacho tuna teknolojia ya kupika vyakula. Tunapika vyakula kwa kutumia gesi, tunapika vyakula kwa kutumia umeme, una seti tu temperature, mambo yanatokea. Lakini nataka nikurudishe nyuma. Zamani kulikuwa na treni ambazo zilikuwa zinatumia makaa. Kama hauwezi kuchochea hizo treni hazitakwenda, kwa sababu zilihitaji heat, zilihitaji kitu ambacho kuna watu watakaa watachochea ili engine iweze kupata energy iweze kwenda. Vivyo hivyo na maono ambayo tunapokea, unabii tunaopokea unapaswa kuchochewa ili uweze kwenda mbele. Nakumbuka zamani nyakati zile hata tukiwa kijijini, ukiweza kuwa umewekewa makande pale yanapikwa au ni chakula fulani kinapikwa, hatukutumia teknolojia hizi ambazo zipo leo, tulitumia kuni. Ina maana chakula chako kiweze kupikwa ulipaswa kuchochea. Kuchochea nako kuzungumzia hapa ni lazima uongeze zile kuni, uongeze vijinga vya moto ili kuweza kuhakikisha moto ule haukati, bali moto unaendelea kuwepo, na mwisho wa siku chakula chako kitatoka kikiwa kimeiva. Vivyo hivyo na unabii unavyokuja kwetu, ni muhimu sana tukauchochea, ni muhimu sana tukahakikisha kwamba muda wote akili zetu ziko engaged kumsikiliza Bwana, tukijua ya kwamba ni kitu ambacho mwisho wa siku kitakwenda kuiva na tutakwenda kukiona kikitokea katika uhalisia wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo makubwa matatu ambayo nataka nikushirikisha asubuhi ya leo kwenye habari ya kuchochea unabii. Jambo la kwanza ambalo natamani kukushirikisha ni kwa habari ya kusikia na kupokea unabii. Unabii unapokuja, jambo la kwanza ni kusikia.
Na ninaamini watu wengi ambao leo hii mnafuatilia ibada hii mmekwisha kuusikia unabii huu. Inawezekana mmeusikia tarehe 31 kwenda tarehe 1 Januari wakati baba anazungumza madhabahuni kwa habari ya unabii huu. Inawezekana uliusikia tarehe 1 wakati wa siku ile mwaka mpya. Inawezekana umesikia kwenye tarehe 8 kwenye ibada. Inawezekana umesikia hata leo kwenye ibada ya tarehe 15. Lakini kitu kimoja ambacho nataka kusema, siishie tu kwenye kusikia, unapaswa pia kuupokea unabii. Ili uweze kuuchochea, ni muhimu sana ule unabii ukaupokea, uwe ni wa kwako, uumiliki, uushike, uupokee, useme huu ni unabii wangu. Ukisoma Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 41, Biblia inasema ampokeaye nabii kuwa nabii atapata thawabu ya nabii. Unapopokea unabii, maana yake unajua kwamba hili neno halijatoka kwa mwanadamu. Manabii wanatumika kama wasemaji wa Mungu. Unapoona kwamba kuna neno limekuja la kinabii, nabii ameachilia neno fulani, utambue ya kwamba hili ni neno la Mungu. Unapokataa kupokea, ukatai kupokea neno la tu la nabii, unakataa kupokea neno la Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo tunapaswa kulifanya ni kupokea neno ambalo linatoka kwenye kinywa cha nabii. Wana wa Israeli walivyokuwa wameambiwa na Yeremia, sio wote walikubali ya kwamba Mungu atakwenda kuwachukua na kuwapeleka katika nchi ya utumwa. Wapo kwa Danieli ambao ninaamini kabisa walipokea, na ndio maana walivyokuwa katika nchi ya utumwa, walipokuwa katika nchi Mungu waliendelea kusimama na Mungu kwa sababu walijua kuna unabii umetolewa na Bwana lazima utimize, lakini kuna wakati unabii ule utafika ukomo wake. Walijua, na ndio maana tukisoma kitabu cha Danieli sura ya 9 tunaona namna ambavyo Danieli anarudi tena anajikumbushia kwa habari ya kitu gani Yeremia alitabiri. Yeremia alisema mtachukuliwa, mtakwenda katika nchi ya utumwa, lakini baada ya miaka 70 mtarudishwa. Danieli anaamua kumwambia Bwana, huo wakati umefika ama bado? Anaamua kumtafuta Bwana. Kwa nini? Danieli wakati wote huo alipokea unabii na alitembea na unabii kwa miaka yote hiyo. Kwa jambo la kwanza, ili unabii uweze kutokea, tunapaswa kuupokea. Ukisoma Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka wa 21, Biblia inasema ya kwamba kwa hiyo tuna uhakika zaidi ya ujumbe wa manabii. Tuna uhakika. Hivyo itakuwa vema mkizingatia ujumbe huo kama vile watu wanavyoitegemea taa ing'aayo mahali penye giza mpaka siku ile itakapofika na nyota ya asubuhi itakapong'aza mioyoni mwenu. Kwanza kabisa ni lazima muelewe kwamba hakuna unabii katika maandiko uliotokana na tafsiri ya nabii mwenyewe, kwa sababu hakuna unabii uliokuja kwa matakwa ya binadamu, bali watu walinena ujumbe kutoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Mimi ninaamini kustawishwa ambako tumepewa hakujatoka kwa mwanadamu. Kustawishwa ambako kumetamkwa katika madhabahu ya Mungu mwenyewe ni umetoka katika moyo wa Mungu mwenyewe. Na sisi kama kanisa, sisi kama washirika, tunapaswa tupokee kwa unyenyekevu, tupokee kwa mikono miwili, tukijua ya kwamba hili ni neno la Mungu mwenyewe, ya kwamba amesema atakwenda kutustawisha, na Bwana alivyo mwaminifu kwa neno lake, ni kweli atakwenda kutustawisha. Tunapaswa kulipokea neno la Mungu mwenyewe. Na bahati mbaya sana niseme tu kwamba ikitokea wewe umeamua kutokupokea unabii, Bwana atakwenda kufanya. Asipofanya kwako atafanya kwa watu wengine. Asipofanya kwako atakwenda kuonekana kwa watu wengine ambao wamekubali kusikia, lakini hawakuishia kusikia, wakapokea. Kwa sababu kupokea ni hatua ya kwanza ya kwenda kufanya kwenda kwa unabii uwe ni halisia katika maisha yako. Kwa hiyo Bwana atafanya. Walikuwepo watu kadha kadha ambao walipinga unabii wa Yeremia. Walitaka pia kufika mahali wamdhuru Yeremia, lakini mwisho wa siku unabii ulitimia. Walienda katika nchi ambayo ilikuwa ya utumwa. Nebukadneza aliwachukua, lakini kulikuwa na watu wa Mungu walikwenda kule. Biblia inasema wakina Danieli walisitawi katikati ya kwa katika utumwa. Walijua wanatembea katika unabii wa Bwana, walijua ni season ya Mungu na upo ushindi mkubwa wa kurudishwa katika taifa la Jerusalem la Israeli ambao Bwana alikuwa ameuandaa. Na ndio maana waliendelea kusimama wakimtumaini Bwana, wakimwamini Bwana, kwa sababu walipokea. Wasingaliweza kupokea, wangalipuuzia, wangeweza kuishi maisha yao ambao wameyatamani wao kuishi, lakini watu hawa walikubali wakapokea unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ambalo nataka kuliongezea hapo katika kusikia na kupokea unabii, unaweza ukajiuliza maswali mengi. Kwa nini tupokee unabii?
Unapokuwa unapokea unabii, kuna namna fulani unaanza kutengeneza mipango. Unaanza kutengeneza mipango. Rafiki yangu Mwalimu Makwaya leo kwenye ibada yetu ya TCG amezungumza kwa habari ya mipango. Watu wengi wanahubiri kwa habari ya goals. Ni kweli goals ama malengo, lakini umeweka mipango gani baada ya kusikia unabii? Umeweka kitu gani kitakachoweza kusikia unapokuwa umesikia unabii? Kwa hiyo unaposikia na kuupokea, kuna vitu utaanza kuvifanyia kazi. Wengi tunafahamu kwamba Farao aliota ndoto, lakini ile ndoto mimi naichukulia pia kama ilikuwa ni sehemu ya unabii. Na tunamwona mtumishi wa Mungu Yusufu akitabiri kwa habari ya ukame, habari ya njaa itakayokuja. Anamwambia Roho wa Bwana anasema katika miaka hiyo saba kutakuwa na miaka saba ya kuwa na wingi, lakini kutakuwa na miaka saba ya njaa. Kitu gani kilichotokea? Farao alilipokea neno, na haikuishia tu kulipokea neno. Yusufu akawa promoted, akaenda kuwa ni kiongozi mkubwa, akasimamia. Tunapopokea unabii nyuma ya pazia, katika kupokea kuna namna ambavyo tunaweza tukafanikiwa. Taifa la Misri liliishia kuwa ni mkombozi wa mataifa mengine walipopita kwenye njaa, kwa sababu mfalme alikubali kupokea ule unabii. Yusufu aliona ni kitu gani kinakuja, aliona unabii kuna kitu kinakuja. Mfalme Farao akapokea, akatembea na neno, akaanza kulifanyia kazi. Tunaona taifa la Misri likawa ni taifa lenye vyakula, likawa ni tajiri zaidi, hata mataifa ya jirani wakawafuata kwa ajili ya kuja kuomba chakula. Jambo moja tu ambalo tunaliona katika mistari hiyo ni kwamba Farao alikubali, alipokea unabii aliyousikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu Yusufu. Jambo la pili ambalo nataka kuzungumza asubuhi ya leo ni kwa habari ya kuatamia unabii. Unapoupokea unabii, unapousikia then ukaupokea, kitu gani unapaswa kukifanya? Kana unabii ule, uatamie unabii ule. Wakati mwingine inawezekana bado huoni, unaona kama vile ni giza, inawezekana huuelewi elewi. Namna pekee itakayokusaidia kuweza kuuelewa unabii ambao umetumwa kwako ni kukaa na kuuatamia huo unabii. Jambo la kwanza ni maombi na kujifunza neno la Mungu, na unakaa unauatamia katika maombi. Hiyo ndiyo njia pekee itakayokusaidia kuufanya unabii wako uweze kwenda kutokea, na ndivyo ambavyo utasaidia kuuchochea unabii wako. Bwana apewe sifa sana. Kitu kimoja ambacho nataka nitolee mfano mdogo. Wengi tunafahamu kuku. Kuku anapokuwa ametotoa mayai, harukiruki kule akashangilia akasema tayari nina watoto. Mayai naweza nikachukulia kama mfano wa unabii. Unapopata unabii, unapopata lile yai, huwezi ukasema limekwisha kutimia. Kuku mwenye malengo ya kutaka watoto, kuku mwenye malengo ya kutaka kupata vifaranga, anajua ana kazi, anawajibika siku 21, awe na utulivu siku 21 za kuatamia yale mayai, ili mwisho wa siku 21 atakapoangalia aone vifaranga vimeibuka, aone vifaranga vimetokea. Bila kufanya hivyo mayai yataharibika, bila kufanya hivyo mayai yatapotea, hatapata watoto, kwa sababu ni lazima, ndio formula, lazima akae na utulivu, aangalie mayai yake, ayape joto. Vivyo hivyo na unabii unapokuja, haupaswi kuachwa tu. Ni kweli umeupokea, ni kweli umeusikia, lakini usiache ukausikia na kuupokea tu, uatamie. Kaa kwenye neno la Mungu. Kupitia neno la Mungu, Roho wa Bwana anasema na wewe, atakwambia nini cha kufanya, atakwambia uelekee wapi, atakwambia ufanye nini, atakwambia ufanye nini. Unajua wakati mwingine kuku anapokuwa anatamia mayai, kuna wakati ananyanyuka, anakwenda huku na huku, anazunguka, hachezi mbali na unabii wake, hachezi mbali na mayai yake, atazunguka hapa na pale. Inawezekana anaangalia chakula, lakini atarudi kwa sababu anajua unabii wangu lazima utulie. Inawezekana Bwana anasema na wewe kwa habari ya ujenzi wa nyumba. Ni kweli umekaa katika kuatamia, unakaa katika kuatamia, unaangalia, unamwambia Bwana, ni kweli naatamia, ni kwenda kustawishwa, nataka kujenga nyumba, kustawishwa kwangu nitaka kuona nyumba yangu ikisimama, nataka kuona Bwana ukinipa gari zuri. Unapokaa katika kuatamia katika maombi, Bwana ataendelea kukufungua masikio yako, ataendelea kufungua macho yako ili uweze kuona hivyo vitu Bwana anakwenda kuviachilia kwa namna gani, Mungu anakwenda kuvileta kwa namna gani.
Tunapaswa kukaa katika maombi, tunapaswa kujifunza kupitia neno la Mungu. Na ashukuriwe Mungu ambaye amelifanya VCCT kuwa ni kanisa la tofauti, ambalo ameweka programu nyingi katika kanisa hili. Tuna mafundisho ya Biblia, tuna maombi ya kila Ijumaa, tuna maombi ya wanawake, tuna maombi ya Jumapili, tuna maombi ya vijana, tuna maombi na ibada za TCG na maombi ya ibada tofauti tofauti za wanaume. Hayo yote ni kutusaidia sisi tuwe ni watu wa kuketi chini na kuatamia yale maono, yale unabii ambao umeletwa kwetu, ili mwisho wa siku uweze kwenda kutokea. Ninakutia moyo mtumishi wa Mungu ya kwamba mwaka huu unabii ambao umeachiliwa ili uweze kutokea, utapaswa kuchochewa kwa kuweza kuatamia. Nenda kaatamia unabii. Inawezekana Bwana ameshaanza kusema na wewe, inawezekana Mungu ameshaanza kukwambia ya kwamba mwaka huu utakwenda kuwa namna gani. Ninakutia moyo, kaatamie muujiza wako, kaatamie unabii wako, na Mungu atakwenda kuuthibitisha kwa wakati wake. Utatazama nyuma, utaona kuna vifaranga vinatoka, utaona kuna muujiza wako unatoka, utaona kuna kitu kinaibuka, utaona kazi yako kama ni promotion inatokea, kwa sababu umekubali kukaa na kuatamia, umekubali kukaa na kutia joto ule unabii ili Bwana aweze kuufanya. Bwana apewe sifa sana. Jambo la tatu ambalo nataka nilizungumze na la mwisho tunapokwenda katika kuuchochea unabii wetu, la mwisho nalotaka kuzungumzia ni katika kutenda kazi. Ukae katika mkao wa kutenda, ukae mkao wa kukaa. Nimetoa mfano wa kuku. Kuku angaliweza kutotoa mayai yake akaondoka, akauona muujiza, akaona unabii wake. Ni kweli ameona mayai, unabii ameuona, lakini unabii ameuatamia. Ile ni action ambayo ameamua kuichukua, ameamua kufanya kitu fulani. Ili uweze kupata unabii, kafanye kitu fulani, katende kitu fulani, ili huo unabii uweze kutokea. Unajua, unapokaa katika kuatamia, unapokaa katika kutenda, unapokaa katika kuatamia, ndipo kipindi ambacho Mungu anasema na wewe, anakupa maelekezo, anakuambia nini kifanyike. Na bahati nzuri au mbaya, usipofanya hakitokei. Na ndio maana ni muhimu sana tunapokaa katika kuatamia, tunapokuwa katika maombi, ni muhimu sana umsikilize Roho Mtakatifu anasema nini, umsikilize Mungu anakuambia nini. Inawezekana leo Mungu anakuambia kadondoshe tofali moja site kwako, ukapinga ukasema mbona haiwezekani, wakati nyumbani kwako unajua una fedha kidogo. Mtii Roho Mtakatifu, kwa sababu mwaka huu ni wa kwenda kustawisha. Kimbia, nenda kaache tofali moja, na Bwana atakayeanzisha kwa tofali moja anakwenda kuleta na la pili na la tatu na la nne, na mwisho wa mwaka utakwenda kushangaa bangalo yako imesimama, kwa sababu umeamua kutake action, kwa sababu umeamua kuchukua hatua. Mwaka huu ambao tunakwenda kustawishwa, ili huu unabii uweze kutokea, tutahitaji tufanye kitu, tutahitaji tutende jambo fulani. Itahitaji usije ukasema nimekaa tu vitu vitatokea. Havitatokea. Kuku alipaswa kuatamia mambo yatokee. Danieli alipaswa kukaa katika maombi siku 21 mambo yatokee. Alitake action. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya kitu ambacho ninakipenda sana ni kwa habari ya Yeremia ambaye tumemsoma tangu unabii ulipotoka hizi wiki mbili zilizopita. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, moja ya vitu tunavyoviona ni kwa habari ya Yeremia ambaye anasikia sauti ya Mungu wakati wa utawala wa Yosia. Hakuishia hapo, anasikia tena, anaenda kusikia unabii wakati wa Yehoyakini, anakwenda wakati wa Sedekia. Biblia inasema hata wakati wanakwenda utumwani bado alikuwa anafanyia kazi unabii, bado alikuwa anafanyia kazi kile Mungu anamwambia. Hii ni hali ya juu sana ya utii. Mnafahamu ya kwamba ukisoma nafikiri kitabu cha Yeremia kuanzia sura ile ya 10 na kuendelea, tunaona namna ambavyo Yeremia anakutana na vitisho vingi. Haikuwa rahisi, lakini Biblia inasema mpaka wakati Yeremia anachukuliwa kwenda katika utumwa bado aliendelea kuprofesai. Maana yake ni nini? Mungu anapoliachilia neno, inawezekana ameliachilia neno, kuna vijisababu vyote vya msingi vimekuzunguka vinavyoweza kukufanya wewe usisimame kwenye kile Mungu amesema.
Neno la Mungu linakuambia asubuhi ya leo ya kwamba take action. Usiangalie mazingira yaliyokuzunguka, fanya maamuzi. Kama ni habari ya watoto wako kupata shule nzuri, fanya maamuzi, mwambie Bwana, huu ni mwaka kwenda kusoma shule nzuri watoto wangu. Inawezekana ikawa ni ofisi kwako, umekaa muda mrefu, promotion hakuna, na wewe unasema nilishafanya mwaka jana, nilitembea kwa imani, mwaka huu sitatembea kwa imani. Bado unapaswa kuendelea kubaki na kutenda, na Bwana atakwenda kufanya kwa utukufu wake mwenyewe. Kwa hiyo mambo makubwa matatu ambayo nimependa nikushirikishe asubuhi ya leo. La kwanza ni kusikia na kupokea unabii, na jambo la pili ni atamia unabii, na jambo la tatu, kaa katika mkao wa utendaji. Usikae hivi hivi tu. Ukikaa katika hali ya kutenda, ukaa katika hali ya kufanya, Bwana atakwenda kustawisha unabii wako na utakwenda kutokea kati ambalo Bwana limekuja kwetu mwaka huu. Tunalipokea kwa mikono miwili. Tunakuamini Bwana utakwenda kutufanya tustawi maofisini mwetu, utakwenda kutufanya tustawi kwenye masomo, utakwenda kutufanya tustawi kwenye biashara, utakwenda kutufanya tustawi kwenye mahusiano, kwenye afya zetu, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante hata watoto wako wanapokwenda katika shughuli zao asubuhi hii, ninawaombea baraka za kimungu ziambatane nao. Wiki hii ikawe ni ya baraka kwao, e Bwana, uende pamoja nao Bwana, wakastawishwe kwenye masomo, wakastawishwe kwenye kazi zao katika jina la Yesu. Hata matoleo ambayo watoto wako watayatoa Bwana ukayabariki katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, nimeomba na kukushukuru, na wote tuseme amen. Basi nikutie moyo, karibu kwa ajili ya kumtolea Mungu matoleo yako. Kuna namba za simu zitapita hapo, uweze kumtolea Mungu sadaka yako nzuri, na Mungu akubariki sana. Amen.